Karibu tena katika kipindi kingine cha mwezi mpya wa mwaka mpya 2025. Tuko katika upande wa kiburudani zaidi ndani ya Asili Yetu TV. Tunakutana na wadau tofauti tofauti, watu wa aina tofauti wakiwa wanatupa hongera nyingi kwa ajili ya kunyanyua na kuinua sanaa ya Njombe kwa ujumla, lakini kubwa zaidi kukutana na watu tofauti tofauti katika kubadilishana mawazo. Cha msingi tu kwamba tuishi katika upendo, burudani ziendelee, lakini pia tuangalie na mahitaji ya watu wengine, tuwe sawa katika upande wa kiburudani na mahitaji ya maisha ya mmoja mmoja kwa ujumla. Bwana, leo tuko na mgeni ndani ya nyumba, atajikaribisha kwetu yeye mwenyewe na atakuwa mmoja kati ya wadau kutoka hapa Njombe Tanzania, akiungana na timu kutoka Asili Yetu TV. Ungana nami basi, naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV. Nyuma ya kamera tuko na Uncle G. Lakini kubwa zaidi, shukran kwa Hombolo Wine. Usisahau tu kusubscribe, kulike, afu na comment pale, afu tutapita na comment yako katika vipindi vinavyofuata hapa Asili Yetu TV. E bwana, niko na mwanadada, mwanamama ambaye ametutembelea katika studio zetu za Asili Yetu TV, lakini kubwa zaidi ana jambo lake ambaye anataka kushare na nyie wadau wapenzi wa Asili Yetu TV. Mambo vipi mama?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
E bwana, kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV tunaomba ujitambulishe.
Kwa majina mimi naitwa Seimba. Hilo ndo jina langu ambalo wengi wamenizoea, naitwa Seimba. Funga Mtaa. Wengi wamenizoea kwa sababu kazi zangu nyingi ndo natumia Seimba. Lakini pia kuna kazi yangu ambayo ilinifanya mimi mpaka leo nikaitwa Seimba, ilikuwa inaitwa Seimba Funga Mtaa.
Okay. Tunapenda kujua majina yako ambayo yako kwenye vyeti sasa. Hilo ni jina la kisanaa, lakini pia tunataka kujua majina yako ambayo yako kwenye vyeti.
Majina yangu mimi naitwa Sofia Mbeyela.
Okay. Sofia Mbeyela, mwenyeji wa Njombe hapa hapa.
Mimi ni mzaliwa wa Njombe, nimekulia Njombe na ninaishi Njombe.
Okay.
Kwa hiyo ni nyumbani.
Tunataka kujua sasa shughuli zako ambaye unazifanya mpaka zikakupa Seimba Funga Mtaa ni shughuli gani?
Mimi nafanya sanaa ya maigizo.
Okay.
Ni mwigizaji labda naweza nikasema kwa mkoa wa Njombe.
Ndio.
Nafanya kazi za sanaa, za movie.
Okay. Kazi za sanaa unafanya ukiwa peke yako, mko kwenye kundi au mko na kampuni yoyote labda?
Mara nyingi yani tupo kwenye kundi, lakini yani tuseme nina kundi langu ambalo tunafanya nalo kazi.
Ambaye kiongozi wao wewe sasa?
Kwenye kundi letu mimi ni katibu.
Kati. Tunataka kujua kundi lako linaitweje, lilianzishwa mwaka gani, historia yake tu kwa ufupi.
Linaitwa Amka Artist Group. Ni Amka.
Okay. Limeanza mwaka gani?
Kundi langu limeanza mwaka 2018.
2018. Tunataka kujua sasa kwamba mpaka mkaitwa Funga Mtaani, jina la filamu liliwapa hiyo title ya kisanii au ilikuwa ni jina tu kulingana na jinsi unavyoigiza wewe mwenyewe?
Seimba Funga Mtaa kwa sababu filamu yangu yani ilikuwa imekaa kwenye mauzuri ya mtaani, afu ni mdada ambaye ni mcharuko, kwa hiyo ilikuwa kimtaa kimtaa. Kwa hiyo ndo maana ikaitwa Funga Mtaa.
Tunataka kujua sasa filamu hiyo ilikuwa inaitwaje na mlitoa mwaka gani?
Ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Seimba Funga Mtaa.
Okay, ndio ilikuwa jina lake.
Ilikuwa ndo jina la filamu.
Okay. Pale mliigiza mkiwa kama watu wangapi na wewe uliigiza uhusika kama nani sasa?
Tuliigiza kwa haraka haraka, nadhani naweza nisijue kwa sababu tulikuwa kama watu wengi, kwa sababu filamu ilikuwa ni ya kimtaa. Kwa hiyo yani watu tofauti
Okay, kwa hiyo ilikuwa mnakutana na watu tofauti tofauti ili kukamilisha filamu.
Kwa hiyo mimi nilicheza tu ni mdada ambaye yani nilikuwa yani ni mdada Yani sijatulia, nilikuwa nafanya biashara yangu.
Hujatulia.
Kwa hiyo kwenye biashara yangu nilikuwa sitaki upumbavu, yani nilikuwa sitaki mtu anichezee kwenye biashara yangu. Kwa hiyo
Kama vile ile mambo ya timbwili la Shangedere.
Hivyo hivyo.
Okay, karibu sana ndani ya Asili Yetu TV.
Nashukuru, nimefurahi.
Okay. Tunataka kujua sasa ujio wako we ndani ya Asili Yetu TV umekuja kwamba kulitambulisha kundi au kutambulisha kazi au kuna kipi ambacho kama zawadi umetuletea ndani ya Asili Yetu TV?
Yaani hapa nimekuja nina mambo mengi mengi, lakini kikubwa ambacho zaidi ni kwamba nimekuja nataka watu wajue kwamba kwa sababu kwa muda mrefu sana sijawepo kwenye sanaa. Kwa hiyo sasa hivi nataka nirudi, kabla sijatambulisha filamu yangu ambayo nakuja nayo, kwanza nataka nitambulishe kitu changu, jambo langu ambalo nataka kwanza, yani kuna kitu fulani ambacho mimi ninacho. Sasa hichi kitu nimeona nisibakie nacho.
Asante.
Ni share.
Okay, turudi kwanza, umesema ni muda kidogo haujaonekana katika upande wa sanaa. Ni sababu zilizofanya usionekane ni kwamba lile kundi limekufa au lilisambaratika au changamoto gani ambayo ilifanya wewe pakawa kimya tena?
Naweza ngasema kundi lilisambaratika, lakini sio kwamba limesambaratika, kwa sababu watu bado tupo na wote tuko moto na wote tunatamani kazi, ila tu naweza ngasema ni majukumu ya hapa na pale. Yaani kama unavyojua mimi ni mwanamke, kwa hiyo kuna uzazi, kuna nini, kwa hivyo vitu vimekuwa kama vimenirudisha nyuma.
Okay.
Kwa hiyo nataka wajue kwamba nipo na sijaacha.
Okay. Okay, na mnategemea kutoa filamu yenu nyingine mwaka gani? Au mwezi huu labda mwaka huu mwezi gani?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ni jana tu ambapo nimetoka, tulikuwa tunapanga mipango yetu, kwa sababu mimi nilivyokuambia mimi ni katibu.
No.
Kwa hiyo tulikuwa na mwenyekiti wangu pia, nilikuwa na watu wangu, tulikuwa tunajadili. Kwa hiyo nadhani mpaka kufikia mwezi wa 3 au naweza ngasema, yani kwanza mimi mpango wangu kufikia mwezi wa 2 Valentine, yani watu wanapopendana basi na mimi nitaonyesha upendo wangu kwa namna nyingine.
Okay. Ndani ya Asili Yetu TV umekuja umesema mbali na sanaa na nini, lakini una kitu ambacho kimekusukuma ikakufanya wewe kuja ndani ya Asili Yetu TV ili kuweza kushare pamoja na sisi pamoja na mashabiki zetu. Tunataka kujua sasa kwamba tuingie kwenye kitu chenyewe sasa ambacho kimekusukuma wewe kuja, kipi?
Yaani hicho kitu sio, yani kipo ndani ya sanaa, lakini mimi nikaona sanaa yangu, kwa sababu ukiachana na sanaa pia ndani ya jamii ambazo tunaishi kuna changamoto nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Na hizo changamoto mimi sijajua ni kwa nini zimenigusa kwa kiasi kikubwa sana. Natamani kufanya, ndio maana kwamba hicho kitu changu jina kwa leo sitawaambia kwa sababu ni bado, ila tu nawaambia kwamba wanisubiri na kuja. Nataka nidili kwanza na changamoto, kwa sababu mimi ninavyoishi mtaani, ninavyokutana na watu, naishi na watu, naona kuna watu wengi sana wana changamoto na wanashindwa pa kusemea. Natamani kuwa daraja kwao.
Okay.
Ili nivuke nao, yani mwaka twende nao, yani kwamba 2025 yani isiwe ya kulia tena.
Okay. Mtazamaji wa Asili Yetu TV atapenda umfafanulie kidogo kwamba changamoto gani ambazo unapenda kuwa kama daraja la kuzisema ili zifike katika madaraja ambayo unategemea kuzifikisha wewe sasa.
Sitabezi kwamba niseme ni changamoto fulani, ila tu nataka niishi na jamii kiujumla, ila kikubwa sitadili sana na watu kwenye starehe, kwenye yani nataka watu wenye changamoto. Yani changamoto ziko aina nyingi. Kwa mfano tunaishi, kuna watoto wetu mtaani huko wanakosa msaada. Unakuta labda anapenda kufanya afike sehemu fulani, labda anapenda asome, lakini sasa unakuta mazingira yake ni magumu, anashindwa kusoma.
Okay.
Lakini sasa kumbe hicho kitu huenda tungefikisha kwa watu, wangeweza kusapoti na mtoto angefika sehemu fulani ambapo anatakiwa kufika. Kuna watu tunaishi nao mtaani, kuna wazee wanataka support, wengine ni changamoto zipo nyingi.
Okay, kwa hiyo kwa tafsiri niliyokuelewa unataka kuwa kama daraja la kufikisha ujumbe kwa watu wenye uhitaji maalum ambao tunaishi nao katika jamii.
Nadhani umenielewa, nashukuru umenielewa labda.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumekutwa na furaha binafsi mimi baada ya kusikia kwamba wale watu wenye changamoto za uhitaji maalum katika jamii ambazo tunaishi nazo wanaanza kupata msemaji wao, wanaanza kumpata mtu ambaye atabeba zile changamoto na kuzifikisha katika maeneo tofauti tofauti kwa lengo la kupata utatuzi. Haimaanishi kwamba yeye ndo atawasaidia, lakini yeye ameguswa, anataka atumie kauli yake, sanaa yake, sauti yake kama daraja, kama nguzo, kama vile kibebeo cha yale matatizo au zile changamoto za jamii, na hakika kuzipeleka katika jamii tunaishi nayo, hasa kupitia Asili Yetu TV. Asante. Bwana, kwanza tukupongeze.
Nashukuru sana na naomba pongezi zako, yani ziwe chachu, nizidi, yani ule mzuka nilionao uende.
Ndio. Asante. Unamwambia nini sasa mtazamaji wa Asili Yetu TV ajiandae kukusapoti kwa namna gani? Na ujio huu tunataka kujua kwa ufupi kwamba tunaanza mwezi gani? Naamini mwaka huu ndio kwanza tumeuanza. Je, tutaanza mwezi gani? Huu wa kwanza, wa pili au mpaka wa nne, wa tano? Yani ili watu wakae mkao wa kula kujua kwamba kuna kitu kinakuja ndani ya Asili Yetu TV.
Mimi nafikiri tu wakae mkao wa kula, ina maana leo yani wakae mkao wa mapokeo, kwa sababu kuanzia leo ina maana hilo jambo tayari lipo mpaka limefikia hapa, ina maana kwamba ni mpango ambao umeshapangwa.
Okay.
Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa nadhani watakao yani wafuatilie kipindi. Kwa hiyo watakapofuatilia kipindi cha Asili Yetu watakutana na mengi na tutajua mengi na tutasaidiana mengi.
Okay. Kupitia upande wa management ya Asili Yetu TV, labda mmesha ratibu kipindi hicho kinakuwa kinaruka kila juma ngapi, ili angalau kumweka sawa mtazamaji wa Asili Yetu TV ajue kwamba siku fulani panakuwa na kipindi fulani, siku fulani, kwa sababu sasa hivi wameshajua kwamba kila Jumamosi tuna Wako kitani kwako tunakuwa na mzee wa tatu, lakini pia tunapenda kujua kwamba cha kwako labda kuna siku maalum ambayo wewe mwenyewe binafsi umeipendekeza labda na ukashirikiana kwamba hii siku nikiweka pale kipindi changu nitaonana na wadau wengi, labda ni siku ya weekend, wengi wanakuwa wapo kwenye shughuli zao.
Nadhani hilo natakiwa nikae na management yangu ambayo ni Asili Yetu.
Yeah.
Kwa hiyo nitakaa nao, lakini pia mimi nilikuwa nishafikiria kwamba yani napenda iwe Jumapili kwa sababu ni siku ya ibada, naamini kitakuwa kina baraka kwa sababu tunatanguliza maombi, kazi inafuata. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni hivyo, lakini nitakaa na management yangu, tutajua, tutajadili, tutaona.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV anapenda pia kujua kwamba mpaka umefikia kuguswa na jambo ambalo linawasibu katika jamii ambayo imetuzunguka, labda kuna mdau wote ambaye anakupa nguvu, au ndo kwanza pia unakaribisha wadau ambao wako nyuma au na wao wanaguswa ili kwa ajili ya kuja kuungana pamoja nawe kwenye kipindi chako?
Yani sijui nizungumzaje, lakini kikubwa mimi kazi yangu ambayo naifanya, mimi nipo katika hospitali ya Kibena.
Okay.
Kwa hiyo nafanya kazi pale, napitia mengi, naziona changamoto nyingi. Kwa hiyo pia kupitia sehemu yangu ya kazi ambapo nipo, nadhani kwanza watakuwa ni support sana, kwa sababu ndo kazi yangu ambayo nadili nayo. Kwa hiyo mimi nikaona sasa, kwa sababu hizo changamoto nakutana nazo mara nyingi, lakini unakuta kuna wakati nakutana na mtu ambaye ana changamoto yake kubwa, ananiface mimi kama mimi peke yangu siwezi, na ndio maana nikaona kwa nini nikatae kwamba siwezi, wakati kuna watu ambao wanaweza kasapoti na tukafanya. Kwa hiyo mimi nimeiweka hivyo kwa sababu ili tupate support, ili hata wale wenye changamoto zao wafanikishe jambo lao, kwa sababu peke yangu naamini siwezi, na ndio maana nimeomba support.
Okay.
Nashukuru management yangu imenielewa, kazi inaenda.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, ni kwamba kipindi hicho kinakuja hivi karibuni kutoka kwa Sofia, lakini kubwa zaidi, we kama mdau ambaye pia unapenda kuungana na Sofia, uwe karibu na Asili Yetu TV. Umeambiwa kila Jumapili unaweza ukaanza Jumapili shirikiana katika kutatua na Mungu atatubariki. Sofia, neno la mwisho kwa wadau wapenzi wa Asili Yetu TV.
Mi neno langu la mwisho ni kwamba nawapenda sana, tuombeane. Na ili jambo mimi ambalo nimekuja nalo sio la kwangu peke yangu, ni la jamii. Kwa hiyo tusapotiane.
Asante sana. Hiyo ni kauli ambayo ametuacha nayo kwamba jambo hili alilolileta sio la kwake tu, ni la kwetu sote. Tuungane tuweze kutatua na kufikia furaha tulionayo sisi, basi na ile jamii ambayo inakosa furaha izidi kurudi kwenye furaha na tukaishi, tutakuwa tumeanza vizuri mwaka wa 2025. Mimi nikushukuru tu wewe ambaye umechukua nafasi hii kuungana pamoja nami kwenye kipindi hiki kifupi cha mahojiano na Da Sofia kuelekea kwenye upande wa kipindi chake kipi ambacho kinataka kuanza hivi karibuni kupitia Asili Yetu TV. Shukrani zote ziwaendee Hombolo Wine, lakini kubwa zaidi wadau wote ambao wanaitazama Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Asante mpaka mara nyingine.